KASONGO lazima aende nyumbani.
Wasimangamange hapa watakuja kukwama.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya KASONGO ni ya matawi.
Yeye ako na madharau, wacha madharau bwana.
Mimi nimefanya mitihani mingi sana.
Mwafrika, mtu wa ngozi nyeusi, usipomnyorosha utampata kwa bedroom yako.
KASONGO asonge asisonge?
Sijui kama unafikiri unaweza kuja kuuzia hawa watu wananchi fitina.
Tunajua KASONGO halali, anatafuta watu wengine wanaitwa third force.
Na mimi nitakuwa na scorecard yangu 2027. Mimi na challenge wale wengine watafute scorecard yao.
Huyu KASONGO huyu. Huyu haki ya Mungu tutamgonga.
Pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Farasi ni mbili. Mtu unaitwa KASONGO na hii muungano ya one term.
Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari.
Alikuja analeta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty.
Ndivyo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru.
Ameita Gideon Moi pale.
Omoche kepingan ke Karamoini Gideon ni. Omoche komi yun ami yun.
Wewe Ruto, wachana na kusumbua Gideon Moi. Gideon Moi, hata ukipatiwa hiyo kazi, we chukua, fanya ya kazi. Uchaguzi ukifika, wachana na William Ruto, arrost alone.
Mambo bado, tutakutana na wengi, tunatafuta wengi.
Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuja ongea na yeye.
Ati mundu agoka akauga ati huyo Kindiki, ati Mr. Soprano, oko kamuria wewe na base ri.
Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea. Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo. Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman.
Tutasanya mpaka mtashangaa sana.
Naona wanatafuta Kalonzo kila wakati.
So nyinyi watu ya KASONGO mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, mwende mtafuta mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi, muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu.
Wananchi wamechanuka nani? Wanajua what they want.
Kama Ruto anataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka wa Munyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima.
Sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern.
Even if you take over the IEBC together with your family and become the commissioners, we are ready to defend our votes and you will be one term.
Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe
Ile campaign nilifanyia Ruto ni kionjo. Ile nitafanya campaign mara 10.
Mimi nataka kuambia mambo ya 2027, hata msishutuke hata dakika moja. By 10 a.m. I've been around for some time. William Samoei will be your president.
Kwanza hiyo 2027 hata yeye kupata agent peke yake itakuwa kazi ngumu.
Nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza.
2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?
Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi. Na nimesikiza Wakenya kwa makini sana. Na mimi nimeona nijipange vizuri.
Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027.
Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa.
Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais. Mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become?
Atembee asitembee?
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi na tusafishe hiyo Dandora, kwa sababu hakuna vile takataka inaweza kuchukua ekari 80 katikati ya city pale. Inataka hata tujenge housing, hawa watu wa kutoka huko waishi hapo.
Weke huko affordable ama social housing. So tayari we are going to give the companies that are going to turn waste in Nairobi into energy. We are now negotiating with them a power purchase agreement.
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo, sasa yeye ako msituni. So, tujipange mzuri. Maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana. Si niliwaambia? Si niliwaambia watachelewa? Sasa si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Muliona vile tuliwaosha? Muliona vile tuliwaosha? Ni kweli ama si kweli? Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja? Walipata hata moja? Ni watu mafala sana. Na bado, mambo bado. Hiyo ni mapema, mambo bado. Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, hata akili. Sasa niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Kama maneno yao ni hiyo ya one term Kasongo na nini, tutawanyorosha asubuhi na mapema. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, aha, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema.
Tusitishwe sisi, tusitishwe
by a stupid man called Atwoli. I have no regret to say he's a stupid man because he is.
Naweza rarua hii shati.
A stupid can be advised. A thief steals from the mother.
Yeah.